Hakika tusitarajie kumuona Zari akibadilika kutokana na hiki ambacho amekiposti kupitia kwenye peji yake. Kinaeleza wazi kabisa kwamba yani haya maisha ambayo anayaishi ndo maisha ambayo ameamua kuyaishi kwa sasa, na hawezi akasubiri muda wowote ule, ama hawezi akasubiri eti mpaka awe perfect ndo ale bata ama nini nini. Yani anaona kabisa haya anayoyafanya ndo anayoendana nayo kuyafanya kwa sasa. Siku zote unaambiwa raha jipe mwenyewe, usisubiri kupewa. And of course ukisubiri ya kuambiwa ama ukiyafuata yale ya kuambiwa, hakika hutofanya yako, sababu kila mmoja atayazungumza lake huko nje. Na vile vile hata kwa Zari tumepata kushuhudia watu wengi sana wakimsema kutokana na life lake kwa habari ya umri, lakini pia maisha anayoyaishi watu wanasema kwamba hayaendani na umri wake. Kwa sasa Zari angetakiwa kabisa hata pengine asiwaze kwa habari ya kuolewa, angefocus tu na mambo yake, asiwaze kabisa kwa habari ya mahusiano, kwa sababu tayari yuko na watoto toshelevu, unaelewa, watoto watano, hana shida ndogo ndogo. Anataka kuingia kwenye ndoa, aingie kwenye ndoa ya kazi gani? Ukizingatia umri wake ni miaka 40 na siku zote watu wengi sana especially wanawake wanapenda kuwa na wanaume wale ambao wamepishana nao umri ama wamewapita umri. Sasa kwa umri wa Zari ina maana mwanaume wake awe na miaka 50 ama 60 ama 45. Sasa inakuwaje hapo? Badala yake Zari anafanya kuwa na wanaume ama anadate ama anaingia kwenye mahusiano na wale wanaume ambao yani yeye amewazidi umri, kwa sababu ndio kitu ambacho anakitaka, huku akidai kwamba age is just a number. Sasa kutokana na mashambulio mengi sana ambayo amekuwa akiyapata, leo hii ameamua kutujibu kwa aina yake. Na yeye pia anajua kabisa huku anasemwa, anajua kabisa anafuatiliwa, na ndio maana hata jana hivi ametoka kutuambia kwa habari ya kusemwa semwa kwamba anajua kabisa kwamba anasemwa vizuri sana tu, lakini ndio hivyo, yani lazima tumseme ili maisha yetu yaende. Unaelewa? Yani anajua kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye anazungumziwa sana na hawezi akalikwepa hilo kwa sababu ya upekee aliokuwa nao. Mtu hawezi akasemwa tu bila kuwa na kitu cha tofauti cha kusemwa. Yani mtu anasema jua kwamba kuna kitu ambacho kipo kinasababisha yeye hawezi kusemwa. Na ndio huyu Zari leo hii amekuja na ujumbe wake konki huu hapa. Ukiona post yoyote ya Zari ameweza kuishare, wewe kimbilia tu pale kwenye caption. Kimbilia tu pale kwenye caption ndio utaona ni, yani ukijaribu kuisoma ile caption ndio utaelewa kwamba Zari amezungumza kitu gani. Zari anakuambia usisubiri mpaka uwe mkamilifu ndio uenjoy maisha. Badala yake inabidi uenjoy maisha kwa jinsi ulivyo sasa. Yani usisubiri, unafahamu, yani uwe mkamilifu sana ndio uenjoy maisha. Huo sio ukuaji. Anamaanisha kwamba ukuaji ni pale ambapo unaacha kusubiria hadi uwe mkamilifu ndio uenjoy maisha. Badala yake inabidi uenjoy maisha jinsi ulivyo. Yani usisubiri uwe perfect, uwe mkamilifu kihivyo ndio useme hapa sasa ndo napaswa kuenjoy. Ndio kama hivi sasa, yani ukijaribu kupeleka tafsiri yake katika maisha yake ama reality yake, anamaanisha kwamba licha ya kwamba watu wengi wanamsema kwamba kwa age yake hapaswi kufanya hivyo, yeye ndo anakifanya kile kile. Yani inabidi uenjoy maisha kwa wakati uliopo sasa hivi. Usisubiri eti baadaye mpaka niwe hivi, niwe hivi, watu wameniambia hivi, niishi hivi. No. Unaelewa? Kwa namna nyingine anamaanisha kwamba yani si kwamba mpaka awe perfect kihivyo. Sio perfect, yani tuseme ni sawa, anaweza akawa sio perfect mama kwa sasa, kama vile ambavyo watu wengi sana wanamsema. Unaelewa, wanamwambia wewe Zari. Yani ni sawa, kuna watu wengine, unajua watu wamegawanyika half and half. Kuna watu ambao wanampongeza sana Zari kwa malezi ambayo anayapatia watoto wake, sababu si ya kuwadekeza hivyo, kila mmoja anamlea kutokana na vile jinsi alivyo na anamkuza vile vile. Kwa mfano binti Tiffah katika umri aliokuwa nao, anajua kupika, anajua kuosha vyombo, anajua nini, yani kazi zile duties za mtoto wa kike anavifahamu kwa sasa. Laiti kama mama yake asingemtengenezea mazingira hayo, angemweka katika mazingira yale ya utajiri tajiri, kwamba ma house girl wapo, ma house boy kila kona, haupaswi kuingia jikoni, haupaswi kufanya hiki, unadhani Zari wangemuelewa? Lakini anajaribu kuwalea watoto wake hivyo, yani ambavyo anawalea, licha ya kwamba bado kuna watu wengine wanamsema na kumwambia kwamba Zari, hapana, hao watoto unawatengenezea mazingira mabovu baadaye.
Kama hivyo ambavyo watoto Tiffah na Nillan washagundua kwamba mama yao yuko na boyfriend mwingine, and kila weekend anatoka na wacha peke yao kwamba yuko na another person, wanajua hivyo. Kwa anakwambia Zari anakwambia hivyo, yani hayo ndio maisha ambayo anaishi sasa. Hawezi akasubiri mpaka abadilike, na anaweza akawa sio perfect mama kwa sasa hivi, lakini hiyo haimzuii yeye kuenjoy maisha yake. Yani kwamba eti kwa kuwa mimi natakiwa nikae hapa, kwa kuwa mimi si mama bora, eti nisienjoy maisha, yani tuseme nisiwe na mwanaume huko nje ama nini, unajua Yani kwamba yani haimzuii yeye kuwa na maisha yake. Huku anajifunza kuwa mama bora, au kufanya nini, kuwalea watoto wangu vizuri wasigundue yale mambo ambayo mimi nayafanya huko nje. Yani wasitengeneze ile picha kuona mama yetu hajatulia, ampendi baba yetu, yupo na mwanaume mwingine. Kwa ikiwa anajifunza hivi, si kwamba anaacha kuyafanya. Anafanya huku anajifunza kwamba nifanye, huku anajifunza kwamba nifanye kitu gani ili mradi watoto wangu wasigundue kwamba mimi sina tabia hizo chafu, ama si kwamba kila weekend naenda kwa mwanaume. Yani kuna mazingira fulani anataka kuyaweka sawa, lakini si kwamba eti amekaa ametulia hafanyi. Na ndio maana hata ile issue ilipotokea ya Diamond Platnumz pale, watoto kumsemelea mama yao, wengi walitarajia kuona pengine Zari atamute, pengine atapunguza yale mambo, kila weekend atakuwa anawapatia watoto nafasi, anakuwa nao, anakuwa na muda nao nini, ili kidogo wasahau, unaelewa, huku akitengeneza mazingira ya yeye kuepuka wao yani kuvifikiria tena hivyo vitu, yani kuwapa muda zaidi wa kuwa nao, unaelewa. Lakini Zari, kitendo cha Diamond Platnumz kutoa mguu wake, tukamuona siku inayofuata Zari amekwea pipa ameenda tena Uganda. Na weekend iliyofuata tena akaenda Uganda. Sasa huyu tunamuita nani? Yaani ni kwamba kinaingilia huku, kinatokea huku. Anakuambia hivyo, yani huo sio ukuaji. Yaani ukuaji ni pale ambapo unaacha kusubiria hadi uwe mkamilifu, eti ndo una enjoy maisha. Hapana, enjoy maisha mama jinsi ulivyo. Ndo Zari anakupa huo ushauri. Yani yeye ndivyo hivyo anavyoishi, na ni kweli hii ndo reality yake. Hata kama umseme miaka 40 Zari hupaswi kufanya hivyo, no. Yani anaona kabisa kwamba ni utanisemaje. Na kwa habari ya surgery, sijui kujiweka mwili vizuri, anakuambia yani kabisa kabisa usitarajie kukaa hapo kunaona kwamba eti mimi kisa umri umeenda eti ndo nisipake vipodozi, nisijirembe, nisionekane mcute kisa tu umri wangu hauruhusu. Nope. Yeye ni mtoto wa kike, lazima apendeze. Haya ndo maisha ambayo anayaishi Zari jamani. Zari, kuna mtu ambaye anasemwa kama Zari, lakini ndo hivyo ana maisha yake, wala hasubiri eti ni sawa. Unajua hawa watu si kwamba hawasikii tunachokizungumza, ama si kwamba hawaoni kile ambacho tunawashauri, lakini si kila ushauri wa kuusikiliza, unaelewa? Kuna ya kuchukua na kutoyachukua. Wengi sana tunaamini kwamba wanayafanyia kazi yale ambayo tunaambiwa, tunawaambia, lakini sio vile pap unamkuta mtu tayari ameshaacha hicho kitu. Kwa mfano Zari ndo kama hivi anavyokuambia kwamba yani wala hayamzuii kuenjoy maisha yake, yani hayamzuii kuendelea na boyfriend wake, huku anatafuta namna ya kuwafanya watoto wake wasimuhisi vibaya tena, lakini huku bado anaendelea kula bata na boyfriend wake kwa namna moja ama nyingine. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache huu, lakini huyu ni Zari anakuambia hivyo. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.